Popote pale ulipo, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 9 mwezi ni wa Aprili mwaka huu wa 2015, tunapokutana hewani kwa kipindi cha Swala Nyeti. Hii leo mada ni uongozi wa serikali ya Jubilee, kwani kama unavyofahamu ni kwamba tangu wachukue hatamu ni miaka miwili sasa ambayo imekamilika, na tunataka kuangazia, je, wamefaulu kwa kiwango kipi na pia wamefeli kwa kiwango kipi? Kisha baadaye tutaweza kufahamu iwapo tunasema miaka miwili ya Jubilee imekuwa ni ya kufaulu au ni ya kurudi nyuma. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, ni kufahamishe wageni ambao tuko nao kwenye studio, lakini kabla ya hapo kumbuka swali ambalo tunakuuliza ni je, serikali ya Jubilee imefanikiwa katika uongozi wake? Unatueleza iwapo ndio au la, unatupa sababu. Unawasiliana nasi kupitia nambari ya SMS 20505. Unawasiliana nasi kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter @QTV_Kenya, na pia unawasiliana nasi kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook @QTV Kenya, au pia unaweza ukawasiliana nami kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter @Wariahe. Moja kwa moja nikufahamishe kwa wageni wetu, tuko naye Mheshimiwa Kimani Ichung'wa ambaye ni mbunge wa Kikuyu. Karibu sana kwenye studio zetu. Na pia tuko naye Martin Oloo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile ni wakili mtajika.
Asante Warea.
Na pia tuko naye Simba Arati, mbunge wa Dagoreti Kaskazini. Karibuni sana kwenye studio zetu.
Asante.
Na tukianza moja kwa moja, tuanze na Martin Oloo ambaye ni mchanganuzi, kwa vile wanasiasa tunafahamu wakati mwingine wanashikilia misimamo mikali mikali. Ukiangazia kufanya vema kwa serikali ya Jubilee na pia kutofanya vema kwa serikali ya Jubilee, wewe unatoa alama ngapi kwa 10?
Niseme kwamba ndio wameanza kazi, kwa hivyo sitaki kuwapa alama ya juu, nasema labda wanaelekea kwa alama ya 3 ya 4 kwa 10. Na kilicho cha muhimu ni kwamba baada ya hiyo miaka miwili ni nini watakachokifanya katika mwaka huu wa tatu ndipo kitawarusha mbele.
Mheshimiwa Ichung'wa, alama ni 3 kwa 4. Hiyo ni ile tunasema kwa kimombo ni fail.
3 kwa 4 ni 75%, ni
3 ama 4?
3 kwa 10.
asilimia.
Nimesema 3 4 hivi kwa out of 10.
3 over 10.
No, 3 somewhere between 3 and 4. Yaani nimesema wanaelekea 4 hawajafika 4.
Aha.
Wanaelekea 4 hawajafika 4.
Ukweli wa mambo ni kuwa alama ni kati ya 7 na 8 kutoka kwa 10. 7 to 8, 70 to 80%. Na mahala ambapo labda ile moja ama mbili zitapotelea, kwanza kabisa ni kwa vita dhidi ya ufisadi. La pili ni kwa mambo sio ya insecurity ama upotovu wa usalama, ni kwa mambo ya kupigana na ugaidi, terrorism. Global terrorism, sio ugaidi ambao ni usalama wa kawaida hapa nchini. Na ni muhimu sababu hapo ndio tunaweza kosoa nchi, serikali sana kwa mambo ya usalama wa nchi. Tuseme ya kuwa pale mbeleni kabla ya serikali kuingia ilikuwa ni jambo la kawaida, hasa kutoka kwa constituency ya mwenzangu Simba Arati hapa Kawangware na maeneo mengine, mambo ya carjackings, mambo ya watu kuvunja manyumba, ile polisi huita ordinary robbery ama insecurity, yalikuwa ni mambo ya kawaida. Siku hizi yamedidimia sana, na hayajadidimia kwa bahati tu, ni sababu serikali ya Jubilee ilitilia mkazo kama ni kuwapa polisi vifaa, nyumba, kuendelea kuwapea nyumba nzuri, kutengeneza maisha yao ya mazuri, kupea polisi wetu life covers ya insurance wakipoteza maisha yao ama kuumia kwa kazi yao. Kwa hivyo wanakuwa motivated vizuri. Kama ni mambo ya magari, mwaka wa kwanza wa serikali ya Jubilee 2013-2014 magari 1200 yakanunuliwa kusaidia polisi kwa kazi yao. Mwaka huu pia magari mengine 1000 yatanunuliwa.
Na Mheshimiwa Simba Arati anasema kwamba alama ni kati ya 7 na 8 kwa 10. Wewe unatoa alama ngapi?
Mimi nataka nirudie vile nilivyosema ya kwanza kwamba hii serikali ile alama tutaweza pea yeye ya juu sana ni 0.2 ama 0.1, kwa sababu yale mwenzangu anayosema ni ile wimbo wa kawaida ambao wao katika mahusiano mema, ile mambo ya PR ndio wamezidisha sana, na hiyo ndio ndugu yangu anataka kujaribu Kutuambia kwamba oh, askari, sisi kama bunge ndio tumepeana pesa gari zile zinunuliwe kwa serikali hii, ni kwa sababu pia budget ilikuwa juu.
Aha.
Kwa hivyo biashara ni kwamba biashara ya serikali hii, ile alama ambayo imepata ya juu sana na ile ni Uhuru Kenyatta ambayo tunapea hiyo 0.2 kwa sababu yeye ndio mtu wa PR. Wengine wote kuanzia deputy wake kuelekea chini ni 0.05. Hii serikali nataka niseme bila kusita ni kwamba imeturudisha nyuma kwa mambo mengi, kuanzia vyombo vya habari, ukiangalia mambo ya usalama, mambo ya masomo. Ndugu yangu anasema kwamba ule wizi mdogo mdogo umemalizika wapi? Kwake hapa, yeye ni neighbor wangu wa Kikuyu hapa, kwamba wizi mwingi, hao jamaa ambao waliua yule mbunge mwingine walitoka hapa kwa constituency yangu wakishirikiana na wale ambao walitoka ule wizi mdogo mdogo. Kwa hivyo ile mugging ambayo inaendelea kule Korogocho imezidi kazi ambazo walikuwa wamepromise. Serikali ilikuwa imepromise vijana watapata kazi. Kazi gani? Kibera walitoa vijana wa NYS wakapeleka kule ndio wafanye kazi. Vijana wanamaliza shule, wako wapi? Wameenda wapi? Serikali imefuatilia, imejua wako wapi? Unaona wengine mpaka wanamaliza chuo kikuu ndio wanakwenda kule Somalia kujiunga na kundi la Shabab. Lazima kwamba kuna shida na serikali hii, na wakati mwema serikali hii kuondoka uongozini kwa sababu imeanguka.
Naam. Bwana Oloo, kuna masuala ambayo yanajitokeza hapa ni kwamba serikali ya Jubilee inalaumiwa kwa kutotekeleza baadhi ya mambo ambayo inafaa kutekeleza.
Naam.
Mheshimiwa Ichung'wa hapa anasema kwamba serikali ya Jubilee imejaribu katika masuala tofauti tofauti, licha ya changamoto zilizopo katika masuala ya usalama na mengineo. Sijui wewe unahisi labda upande wa ufanisi, nini ambacho serikali ya Jubilee imefanikiwa kufanya?
Nafikiri kwanza tukubali kuna sababu ambapo ama iliyoifanya katiba ikasema kwamba serikali inapewa miaka 5. Kwa hivyo unaweza kutumia miaka 5 ama 4 ukipanga, alafu baadaye ufanye kazi mwaka wa 5, inawezekana. Ama unaweza kusema kwamba naingia hivi na kuanza kazi, pia inawezekana. La muhimu ni kwamba mwishowe kutakuwa na sababu ya wananchi kukagua na kusema kwamba tunahisi kulikuwa na mafanikio mala. Kwa hivyo miaka 5 wako nayo. Unaweza kufanya lolote kati ya wakati huo na ukaweza kuzindua mbinu mpya. Kwa sasa tunaweza kusema kwamba kuna
Ndio maana kwamba mwanafunzi anaweza akaanguka kuanzia darasa la kwanza hadi la sita, lakini darasa la
darasa la kwanza, la pili, mwisho anapita mtihani darasa la 8.
Lakini
saba
Unawezekana.
Haiwezekani.
Kwa hivyo
lile muhimu Wariahe, lile
Naam.
kuna uwezekano.
muhimu ni msingi ambao umemwekea huyo mwanafunzi akiwa kidato cha kwanza.
Ya kuanguka. Ya kuanguka.
Nataka nikubaliane na ndugu yangu Oloo hapa ya kuwa inawezekana mpange kwa miaka 5 vile serikali ya nusu mkate na zile serikali zilizokuwa pale mbeleni zilifanya. Lakini hii serikali, wakati Uhuru Kenyatta na William Ruto waliungana kutengeneza serikali, waliwaambia na wakawaahidi wa Kenya ya kuwa itakuwa, walisema tunaamini na kusema na kutenda. Na wakati walishika mamlaka walisema sio kusema ni kutenda. Na kuanzia mwaka wa kwanza ikawa ni kutenda, Simba Arati. Ndio maana mwaka wa kwanza hawakusema tutanunulia polisi magari, walinunua magari. Usiseme ni bunge lilinunua. Bunge hawangetengeneza ile budget bila ya proposals, ile financial proposal ambayo ilitoka kwa executive, kutoka kwa waziri wa fedha. La pili, nigusie yale nilikuwa nimegusia mbeleni. Bilioni 38 kwa mambo ambayo hata yako kwa serikali za ugatuzi ya kuhakikisha ya kuwa wananchi wako pale nyumbani Kisii wako na equipment ama vifaa ambazo zitawasaidia kuokoa maisha. Hayo ni mambo ambayo tangu serikali ya Jomo Kenyatta, tangu serikali ya governor yule mkoloni, watu walikuwa wakipanga laini Sir George Hospital hapa Kenyatta National Hospital kuja kufanyiwa dialysis. Leo hii
Unajua Ken, uliniuliza swali na ningependa kuambia wabunge hawa kwamba serikali sio executive peke yake. Serikali ni sehemu tatu. Kuna bunge, kuna mahakama. Sasa tunaposema ufanisi uko wapi, lazima tuanze kuzungumzia masuala matatu, tusije tukaangalia tu serikali eti ni rais na naibu wake. Serikali na vipande vitatu. Ningependa kusema kwamba tumeona ufanisi, ingawa kuna changamoto, lakini tuna mazungumzo yanaendelea. Kwa mfano leo hii serikali, rais anaweza kusema kwamba hakubaliani na mahakama na mahakama inaambia hatukubaliani na wewe. Kuna uwazi, kuna uwajibikaji.
Kuna kidogo mambo ya kidijitali tumeona, kwa mfano hasa tunapozungumzia mambo haya tumeona kuna madhara, lakini kuna kitu ambacho unaweza kusema serikali hii imeweza kusukuma suala la kutaka kuleta uwazi, suala la kutaka kuleta mabadiliko kwenye dijitali. Kuna mambo ambayo unaweza kusema, lakini pia wana changamoto kwa upande wa security, wana changamoto kwa upande wa kuweka utaratibu, kuna changamoto kwa upande kuelewa Kenya inaenda wapi, hasa kwa upande wa umaskini na nini, kuna changamoto. Kuna sababu ya kusema kwamba uchumi unanawiri, lakini ukinawiri ni watu gani wananufaika zaidi na wengi wako namna gani? Kwa hivyo kuna haja ya kusema kwamba yes, GDP inakuwa, lakini suala la muhimu ni kwamba inapokuwa masikini, watu wa kawaida wanapata nafuu kwa njia gani? Na nafuu hii inaletwa na mipango na sera za serikali, kwa sababu serikali ndio inaweza kutoa hela kutoka kwa walio nazo na kupeleka kwa wasio nazo kupitia mbinu fulani.
Naam, Simba Arati, kuna jambo ambalo umesema alama uliotoa ya 0.2 ni ya Rais Uhuru Kenyatta, wengine wote unawapa chini ya 0.05. Hebu tueleze, wamaanisha kwamba rais anajikakamua lakini kuna wale ambao wanamvuta chini, au unataka kusema nini haswa?
Katika serikali kuu ambayo nimekubaliana na wakili kwamba lile tulionalo pale kuanzia makamu wake, hii serikali ndio serikali ambayo ina nusra. Unajua wako na vipawa kama za paka kunusa mambo mahali mashamba iko, mahali ambapo wataweza tengeneza kutoka pesa kutoka reli, mahali ambapo wataweza leta sukari kutoka nje, wataweza leta mahindi kutoka Tanzania. Hii ndio serikali, hii ndio biashara wako nayo ya kunusa. Wanataka wakue kwa miaka 5 wametengeneza pesa nyingi za sijui za kupeleka wapi, kwa sababu wako nazo, lakini wanataka kuibia Wakenya. Swala lingine muhimu nataka niseme, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unajua tunashukuru kwamba yeye alitoka katika familia ambayo baba yake alipata mali kitambo, lakini hiyo ni mambo wakati huo. Kwa hivyo ile tamaa hana yeye sasa. Wale ambao wako chini yake, tamaa walionayo wanamwaga mate wakitembea. Wangepataje hata barabara ya professional way kule Ngong Forest, mashamba mengine, mate tu inateremka kama fisi. Hawa ndio viongozi tulionao. Hata katika bunge.
Na nilikuwa nataka aseme bungeni kuna haja ya kusema kwamba kuna matatizo.
Hata bungeni. Hata bungeni. Ambapo hawa ndio wengi na ndio wanatuongoza. Hakuna mwelekeo, imepotea. Mkitaka kuongea mnakandamizwa kwa njia moja ama nyingine. Ukitaka yani hii ni nchi ambayo lazima tumuombe Mola. Wale ambao ni maaskofu, mabadli, maimamu, lazima waiombee nchi yetu. Hii spirit, ile roho chafu imeingia katika watu wetu, lazima itoke. Kwa sababu ndugu yangu, acha nikwambie, kama sisi, na mimi naomba kwamba unajua sisi Mungu akipenda tutaweza ishi miaka nyingi. Na hii nchi, wale ambao watoto wetu ambao wapo lazima wajue ni nchi gani. Lakini tukielekea njia hii ambapo ndugu yangu anataka kuisifu serikali ambayo haina mwelekeo, hii nchi imekufa.
Mheshimiwa.
Unajua, ni vizuri tuwe watu ambao ni waaminifu, hasa kuwa na uaminifu wa yale mambo ambayo tunayanena. Na ni kweli nchi hii inahitaji maombi, hasa tuombee viongozi kama hawa ambao wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii, na wakisikia wanasema ni ile wanaita public relations. Lakini una macho, umeona magari ya polisi, umeona vifaa vya afya kwa mahospitali, umeona kwa constituency yako, na umepewa fedha za CDF ambazo wengi wenyu kama wabunge hamjaweza kuzitumia vile zinafaa. Lakini serikali kuu imekuja ambayo imeongozwa na Rais Kenyatta na naibu wake, wamekuja wakahakikisha kuwa kila shule ya msingi iko na stima, na kufikia Juni mwaka huu mmeambiwa na rais aliwaambia ndani ya bunge ya kuwa shule zenye hawajapata stima watakuwa nayo kufikia Juni. Umesema vizuri ukasema ya kuwa mnagandamizwa. Nani anakukandamiza kwenye bunge? Saa hii uko na nafasi ya kuongea na kuwaambia Wakenya yale ambayo wewe kama kiongozi wa upinzani Ungefanya kukosoa serikali mahali inakosea, lakini hakuna chochote unachosema mbele ya kwa runinga ya kitaifa isipokuwa innuendos za mashamba. Nataka nikuambie kama iko waizi wa mashamba, waizi wa mashamba tuliwaona kwa serikali ile ya nusu mkate, na tuliwaona Lamu hekta 500,000. Hao hawakuwa kwa serikali ya Jubilee. Yale ambayo mengi wamesema, na nataka nikuambie sababu najua mahali unalenga. Yale ambayo mnasema mengi ni rumors, innuendos na propaganda ambazo haziwasaidii. Na ndio tunasema wacha tunene na tunene na uaminifu. Mimi nikisema na nikitaja yale mambo ambayo naipea serikali ya Jubilee alama 7, 8, na yataja na ya hesabu. Tukikuuliza ni gani ambayo wewe kama kiongozi wa upinzani unaweza kosoa, na sio tu hoja sio kukosoa, hoja ni kukosoa kusema serikali ya Jubilee imefanya hivi. Sisi kama CORD ama ODM, sijui kama ni CORD ama ni ODM, wamechanganyikiwa, hawajielewi. Ndio maana unaona ndani ya bunge, sababu hawajielewi, hawajui, wamekosa uongozi,
Ken,
Naam.
tuwasaidie wabunge hawa wasije wakatuleta kwenye shida hapa.
Hebu tuwape usaidizi basi.
Tukizungumzia swala la ufisadi, swala la ufisadi sio swala la serikali tu ya executive, ni swala ambalo tumeambiwa limo bungeni, ni swala ambalo pia linatukera katika mahakama na mambo mengine kama hayo.
hawajielewi. Yes.
Kwa hivyo ufisadi kwa mfano, tumeona kamati mbili za bunge zimesemekana kwenye ile list kwamba zina ufisadi na ya kilimo.
Kamati ya PAC na ya kilimo.
Kwa hivyo hata sijui kwa nini hawajajiondoa. Lakini la muhimu hapa ni kwamba tuna shida. Shida hii sio kusema tu ni serikali ya rais na naibu wake, ni pia shida tunaiona katika bunge, ni shida tunaiona katika jamii. Kumbuka ya kwamba wanaotoa hongo ni wananchi wa kawaida, wanaotoa hongo ni wafanyabiashara, wanaopeana rushwa na kujaribu kupata kandarasi ni watu wa kawaida. Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba tuna shida ya ufisadi. Shida hii haitamalizwa na rais ama haitamalizwa na serikali peke yake, itamalizwa na sisi wenyewe wa Kenya. Tukiamua kwamba tutatoa hongo, basi hongo itaisha. Kwa sasa shida hii ni kubwa, imo bungeni, imo hata hao wabunge wanapotafuta hela wanasema kwamba wanataka kwenda kununua kura, kwa hivyo kura zinanunuliwa, na hii shida mwananchi anataka kununuliwa. Kwa hivyo shida hii ni kubwa, tusije tukafikiria ni ya serikali. Na upande wa upinzani, wacha niwakosoe. Hii sio nguo ambayo mnaweza kusema yenu ni nyeupe, kwa sababu shida hii inatukera upande huu, inatukera upande ule.
Kwa hivyo wasiseme kwamba wao hawana doa.
Bwana
Bila shaka ni mjadala ambao tunauendeleza, lakini naam.
Na swala nyeti Ken ni kujiuliza kiongozi aliyeko Uhuru Kenyatta na serikali yake, at least kwa upande wa executive, kunao ile political will ya kupigana na ufisadi. Na nataka niseme ya kuwa hakuna serikali tangu serikali ya mkoloni ambayo imeonyesha kidhahiri ya kuwa viongozi wamejitolea kupigana na ufisadi kuliko serikali ya Uhuru Kenyatta.
Naam, bila shaka ni mjadala ambao tunaurejelea sasa hivi, lakini mtazamaji, kwa sasa tunapunga hewa kidogo, na kumbuka swali ambalo tunakuuliza ni je, serikali ya Jubilee imefanikiwa katika uongozi wake? Unatueleza ndio au la, na unatupa sababu. Na kumbuka arafa ambazo utatutumia kupitia nambari 20505 utakuwa ukiziona zikipitishwa pale kwenye runinga yako. Tunarejea katika muda usio mrefu.
Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Swala Nyeti, tunaangazia uongozi wa serikali ya Jubilee na swali tunalokuuliza ni je, serikali ya Jubilee imefanikiwa katika uongozi wake? Sema la au ndio na utueleze sababu, na bila shaka rafa yako utakuwa ukitizama chini ya runinga yako wakati ambapo tukiendelea na kipindi hiki. Mheshimiwa Oloo, kuna jinamizi la ufisadi ambalo kusema ukweli limeonekana kuwa tatizo kuu wakati wa serikali ya Jubilee, hivi kwamba mpaka rais mwenyewe ameamua kuwasilisha ripoti kwenye bunge na kusema kwamba viongozi waliotajwa wajiondoe katika kile.
Naam.
Hapo awali wabunge walionekana kuunga mkono, lakini baada ya majina kutangazwa imekuwa mambo ni tofauti. Imekuwa vipi? Kwa vile huwa wanasema ufisadi pia huwa unapigana vita.
Bila shaka kinachoendelea hapa ni kwamba mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Wakati unapozungumzia swala la ufisadi, ukiangazia kidole kwa serikali kuu ni sawa. Ikifika karibu na wewe mwenyewe ukiwa bungeni, Ikifika karibu kwako na ukiona watu wako wakiingia pale ni shida. Kwa hivyo utaona ya kwamba tulichokiona, hata vile Mheshimiwa Ichung'wa alivyosema, kuna baadhi hata wale ambao hakutaja, kuna baadhi ya waheshimiwa ambao walitoka kule kwenye bunge wakaenda nje kwa wakati walipokuwa wanamsalimia rais, wakasema ndio hotuba yako kuhusu ufisadi ilikuwa nzuri sana, lakini baadaye wakagundua wako mle ndani, wakasema tumemalizwa.
Wako ndani.
La muhimu hapa ni kwamba kuna haja ya sisi kuwa na haki na kusema ukweli na kuhakikisha kwamba swala hili linatukera. Tukubali kwamba serikali ya Jubilee imekubali shida ya ufisadi ipo. Ukiangalia Executive Order number 6 ambayo rais ameweka kidole, inazungumzia swala la ethics and integrity. Amesema ya kwamba anaelewa kuna shida, ameelewa na ametoa amri. Kwa hivyo kuna sababu ambayo amesema shida hii haiwezi kuendelea. Na unaona ya kwamba baada ya hapo huenda akawa kidogo amefanya na kitu ambacho tunaweza kukosoa. Kwa mfano mimi nina shida na hiyo list ambayo imetoka, lakini kuna haja ya yeye kusema kwamba nataka kupambana na ufisadi.
Na wakati ambapo
Kitu ambacho labda nina shida nacho ni labda ukiangazia kwa upande wa sheria na kwa upande wa labda ile advice ambayo rais anapata. Mimi ningependa kusema kwa sasa na nina hofu nayo, kwa sababu angepigana na ufisadi kwa njia nyingine, lakini sio kupeana list kama vile alivyoipeana, hasa ikiwa imeandikwa confidential. Kwa sababu ukiangalia article 254, kile ambacho katiba ilikuwa inakusudia sio ripoti ya aina hiyo, ilikuwa ni ripoti ya kusema tu progress iko namna gani, ni watu ni instances ngapi ambazo mnaziangazia na ni watu wangapi huenda mkawashtaki kwa ujumla, sio kwa kutaja jina na kuweka wazi, kwa sababu ukifanya hivyo,
kwa hivyo unakosoa hatua ya rais kwa vile hata afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC alikwenda bungeni na kusema kwamba ripoti yenyewe ilikuwa ya macho ya rais, haikuwa ifikie umma.
naam, bila shaka naelewa kwamba labda kwa wale ambao wanamzunguka na wanampatia wasia wangemwambia mzee, hii ni sawa, lakini usiiweke hii nje, haijaiva.
Kwa hivyo unahisi kwamba
Kwa hivyo alipoitoa sasa, la muhimu hapa ni kwamba ukipiga filimbi mahali kuna wezi ama mahali kuna watu ambao huenda wakisikia wakimbie, ni kama sasa, kama angeongojea uchunguzi ufanyike, labda wawili watatu, mtego wa panya ungewashika, lakini kwa sasa mtego huu huenda ukaponyoka bila kushika.
Mheshimiwa Arati, wakati ambapo ripoti hii ilitolewa na kuwasilishwa pale bungeni, muungano wa CORD, waheshimiwa ambao wako kwenye mrengo wa CORD walionekana kuunga mkono hatua ya rais ya kuwasilisha ripoti ile bungeni, lakini baadaye imefikia pahali kwamba muungano wa CORD kwanza umewaeleza viongozi ambao wametajwa wanaoegemea upande wao wasiondoke na wasing'atuke mamlakani. Ilikuwa vipi?
Nataka nirudie lile ambalo wakili amesema, kwa sababu ile njia ya kutengeneza ile ripoti ni muhimu sana na kuipeana. Kando, mmesema kamiti mbili kule bungeni, moja ikiwa ya kilimo. Mtu ametoka ameandika kwa gazeti kwamba kamiti ya kilimo inadhaniwa kwamba imekula shilingi milioni 60. Na yule ambaye alisemekana kwamba amesema, amekataa, amesema kwamba sijasema. Lakini hii imetolewa hapo, imepelekwa kule anti-corruption. Wanatoa katika habari ambazo waandishi wamefanya nini? Wameandika. Na rais ameambiwa kwamba imesemekana na anaileta katika umma. Kwa hivyo Ni ile mob justice.
Lakini kumbuka kwamba wewe ni mwanachama wa kamati hiyo ya kilimo.
Pia nataka nikwambie mimi na huyu tuko katika kamati hiyo ya
Yeye ni mwanachama?
Ya kilimo.
kilimo.
Na tulisikia majibizano yenu wakati ambapo mlikuwa
Watu waambiwe walipewa ngapi? Watu waambiwe walikula ngapi?
Ngoja ngoja, wale
kwenye ile kamati, na tukasikia nyinyi wenyewe kwa wenyewe mkiambiana wewe ndio ulikula, wewe hukukula, wewe huku. Majibizano moja kwa moja.
hakuna wacha nikwambie sasa,
Ikawa kwamba hata ilikaa ni kana kwamba wengine walikuwa tayari kuwapiga wenzao.
Wariahe, wacha nimsaidie kidogo sababu sikuwa kwa huo mkutano.
wacha nikwambie,
Na ni kweli yeye ni mwanakamati, mimi pia ni mwanakamati wa hiyo kamati, japokuwa atakwambia huwa sina nafasi nyingi za kuhudhuria mikutano. Huu mwaka nimehudhuria mikutano 3 peke yake toka ile 21 kwa sababu ambazo pia mimi ni naibu wa mwenyekiti wa kamati nyingine na masaa huwa yanalingana ya mikutano. Lakini niliona yale walikuwa wakijibizana, na hakuwa majibizano ya mwenye alikula mwenye hakula. Ilikuwa majibizano ya Mheshimiwa Washiali ambaye alinukuliwa na wanahabari akisema akiwa kwa maandamano huko Mumias. Na nilimwambia Washiali wakati mimi niliona kwa runinga, nikamwambia unafanya makosa kwenda kufanya siasa na majina ya kamati ya bunge, sababu ni siasa, walikuwa wanapiga siasa ya siasa za Kidero na Mumias. Na wakati aliulizwa na wenzetu kwenye kamati, mimi siko kwa huu mkutano lakini najua yale yaliyotendeka, ndio pakawa na ile kujibizana na Mheshimiwa Serut nakumbuka. Lakini nataka niseme hivi ya kuwa kweli ile ripoti ambayo rais alipewa venye ndugu yangu amesema hapa haikuwa ya public consumption, na ndio rais hakuileta bunge kama ripoti yake, aliileta ikiwa kama appendix ya report ambayo alikuwa amegusia mambo ya integrity na ethics. La muhimu ni tujiulize kama serikali kuu ambayo inaongezwa na rais mwenyewe wanao nia ya kisiasa ya kupigana na ufisadi. Ni swala la kujibu ndio au la. Na nikwambie serikali ya Uhuru Kenyatta inao nia ya kupigana na ufisadi. Ni kweli pia vile mwenzangu amesema hapa, wa kwanza kupiga makofi na hata kusimama kumshangilia rais ilikuwa ni wanakodi. Sisi hata tulikuwa bado tumeshtuka tukashindwa, wanataka kurushia rais viatu ama mawe tena, tukajitayarisha, lakini tukaona wanampigia makofi na tukawashukuru sababu
Walikuwa wamejitayarisha
Bwana Ken,
walishangilia.
kwa njia gani? Unajua wamezoea kutumia mbinu ambazo sio za kibunge.
Bwana Ken.
Nataka niseme hivi la mwisho, wakati na tujiulize, ndio tunajiuliza sisi kama viongozi, how genuine are we, ama tuko na uaminifu gani wa kupigana na ufisadi?
Unasikia.
Kama umetajwa, kwa nini sasa iwe wewe umeacha kupiga makofi, umeacha kusema yale rais amefanya ni mazuri? Nataka niseme ya kuwa wale wote ambao wako kwa ile list, rais hakusema wajiuzulu, hakusema, alisema wakae kando, uchunguzi ufanyike. Uchunguzi ukionyesha dhahiri ya kuwa hauna hatia. Na najua wengi, na nataka niseme hivi, wengi wataponyoka.
Lakini wakati
Lakini hata kama iwe ni mmoja ama wawili wapatikane na hatia, lazima tuseme kwa some blood, damu kidogo lazima imwagike.
Lazima itoke.
Lakini Mheshimiwa Ichung'wa, kuna wale ambao tayari wameangazia siku 60 ambazo rais alipatia tume ya EACC kuhakikisha kwamba wale ambao wamepatikana na hatia wafikishwe mahakamani. Kwanza siku 60, tume yenyewe inasema kwamba ni siku chache sana. Na je, baada ya siku 60 viongozi hawa hatutawaona tena wakirejea katika zile afisi waseme kwamba siku 60 zimeisha, nimekaa kando?
Tume Ken tume, nikikumbuka vizuri, tume ilisema wametengeneza a multi agency unit ya kufanya uchunguzi. Sababu uchunguzi unaweza fanyika na CID, unaweza chunguzwa na Anti-Economic Crimes Unit ya polisi na EACC.
Yes.
Na wametengeneza, na kumbuka akisema wako na maafisa zaidi ya 100 na kitu wa kufanya uchunguzi. Na hata mimi mwenyewe nangojea waite kamati ya agriculture ambayo mheshimiwa wako,
Nafikiri tutaongojea kwa muda mrefu. Ninachokielewa ni hichi Ken.
Na
Tunaelewa kwamba miaka nenda miaka rudi, tume hii haijamfikisha mtu mmoja. Hii mambo ya Anglo Leasing na nini, haya ni mambo yalianza kitambo. Uchunguzi huo ulifanywa kitambo.
lakini imefanyika chini ya Uhuru Kenyatta.
Nataka kumhakikishia Mheshimiwa Ichung'wa hapa kwamba asije akatarajia kuona hata kesi moja ikiwa imekamilika kwa njia ambayo EACC itaipatia DPP hata kusema kwamba nenda ukashtaki.
bwana, huo ni ukweli.
Sioni kesi moja.
Wacha niseme hivi.
Na unasema hivyo katika kama wakili.
Na nasema hivyo kama wakili.
Ken, wacha niseme hivi. Hii biashara yote tunapita kando ya msitu ni kwa sababu ya Obama anakuja. Na maongezi haya yaliongelewa waonyeshe kwamba Kabla hajakuja, kwa sababu lile swala wamewekewa mbele kwamba lazima rais wa Obama akikuja huko Kenya lazima muonyeshane kwamba mnapigana na ufisadi.
Hapana. Hapana. Kwani Obama ni Mungu?
Na kwa sababu ya ile hamaki na zile miimuko, unajua lazima rais angefanya vile alivyofanya, akafanya kimakosa. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba serikali hii haiko tayari kupambana na ufisadi, haiko tayari kabisa.
La hasha.
Ile biashara iko ni kwamba
Wangefanya nini?
ile biashara iliyopo sasa ni kuhakikisha kwamba wameonyesha ulimwengu tunapigana, na nataka tuahidi hata kama tuwekeana milioni moja moja hapa na Ichung'wa.
Wewe na nani? Kwa sababu mimi sitakuwepo.
Mi sijakula, siwezi pata milioni 1.
Wacha nikwambie,
Hao watu waambie walikula ngapi?
aweke mshahara yake,
Hiyo milioni 1 inawekwa hapa, mimi sipo.
aweke mshahara yake hapa, aweke mshahara yake hapa, tukubaliane after 60 days tuone kama hao watu wote watakuwa bungeni katika ofisi zao, kwa sababu mimi naamini hii biashara ni ile mambo ya uhusiano mwema ambayo inafanywa na wote watarudi
Nafikiri Ken nimesema vizuri.
Lakini
katika ofisi zao.
Mheshimiwa, nimesema vizuri, sio watu 175 ambao walikuwa kwa ile list. Na ndio nimesema hakuna mtu alisema wale wote wako na hatia. Na tungetoa makosa afisa ambaye alipeana ile list. Na nilikuwa na nafasi ya kuongea na chairman wa EACC. Na akasema kwa kawaida wakati uchunguzi unafanyika huwa commission inapeana majina ya institution ama organization yenye wanafanya uchunguzi mpaka wapate ushahidi wa kutosha wa kusema ya kuwa kwa hii university ya Nairobi mwenye tuko na shida na yeye ni huyu Martin Oloo. Twende bunge tuseme huyu Kimani Ichung'wa na Simba Arati ndio tumepata ushahidi ya kuweza kuwapeleka ama kuwachunguza zaidi. Na hapo ndio tu tunaweza kosoa afisa ambaye alimpea rais ile report. Lakini la muhimu ni kusema hao wote 175 hajaambiwa wana hatia. Na tunasema uchunguzi ukishafanyika, mimi kama Kimani Ichung'wa nikiwa mwanakamati wa kamati ya bunge, ama Simba Arati, ama waziri mwingine, ama PS, ama kiongozi wa parastato yote ambaye atapatikana na hatia. Na Martin Oloo, nataka ni seme ni tofautiane na wewe kidogo ya kuwa EACC haitapeleka mtu yeyote kotini. Yale yamekuwa yakifanyika ni kuwa hatujakuwa na ile political will. Na ukienda kugusa mtu, ukienda kugusa Simba Arati, ako na baba ambaye anamtetea.
Na baba anamtetea.
Ukienda kugusa Kimani Ichung'wa, ako na Uhuru Kenyatta mwenye atamtetea. Nataka nikwambie Uhuru Kenyatta siye huyu. Hakuna mtu atatetea. Kama baba yao atawatetea, labda tayari ashawatetea.
Tayari ashawatetea.
Lakini Uhuru Kenyatta amesema wewe nenda ujitetee kwa kamati ya EACC.
Bwana, nataka sisi
Ukipatikana na hatia kotini.
kama CORD hakuna wakati tumepembelezana na mambo ya ufisadi. Sisi ndio tumekuwa watu wa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tukikuwa katika mstari wa mbele kwamba tukilaumu na tukisema kwamba serikali hii kuanzia wakubwa wao wako na ufisadi mwingi sana kutoka nyakati za zamani.
Mmekuwa mkiongoza kwa mambo ya ufisadi.
Lakini nataka nikwambie bwana Ken kwamba yale ambayo tulionayo katika serikali hii, mambo ya
Nyakati za zamani ilikuwa ni serikali ya nusu mkate Simba Arati.
ambayo Uhuru Kenyatta
Serikali ya Uhuru Kenyatta ina miaka 2 ambayo ishaanza kufanya kazi.
Lakini Ken, ningependa Mheshimiwa Simba Arati atuambie kama alikuwa katika ile kamati mkutano Windsor na mahali ambapo hela zilikuwa, alipokea ama hakupokea.
alikuwa
Kwa sababu kulikuwa na hela.
Naam, swali ambalo bila shaka nafahamishwa na mwelekezi wangu kwamba pia wananchi wanauliza. Kwanza unasema Ichung'wa na Arati waseme wazi kama kulikuwa na milioni 60 na walipokea ngapi?
Wacha nikwambie, umeuliza swali.
Mwepokea ngapi kila mmoja? Naam.
Nimesema mwaka huu sijaweza kuhudhuria mikutano na records zinaonyesha za bunge ya kamati ya agriculture.
Naam.
Lakini nataka nikwambie kama na kuangalia kwa macho, ile mikutano tatu nilihudhuria ni Windsor.
Kwa macho. Huko kwa Windsor.
Sababu ni gani? Sababu ilikuwa siku ya Ijumaa wakati hakuna bunge na hakuna mikutano ingine ya bunge.
Na hiyo ndio siku hela ziliwekwa.
Na siku ya Jumamosi, nataka nikwambie zile fedha nilipokea mimi mwenyewe ni shilingi 37,000 sijui na 500, ambazo ni per diem yenye tunalipwa bunge na sitting allowance yenye tulifaa kulipwa.
Yes.
Mheshimiwa Arati.
Lakini kulikuwa na utata, na ndio nataka niseme ukweli. Na ndio nakwambia baada hiyo Mheshimiwa Washiali ndiye alisisitiza ya kuwa lazima kamati itumie a draft audit report.
Mimi ni mhasibu, a qualified accountant for the last more than 10 years. Na nilijua na naelewa kama mtu mwenye amesoma, sijui kama yeye alisomea huko kwa miwa, sijui. Mimi nimesomea University ya Nairobi hapa, ukiwa hapa.
Yeah.
Nimesoma accounting mpaka yoyote ikaisha, mpaka CPAK.
Mkamaliza yote.
Na nikajua ya kuwa huwezi tumia a draft audit report ambayo management ya Mumias Sugar hawajajibu, ambayo Kidero mwenyewe ambaye ametajwa kwa ile report hajajibu.
Hajajibu.
Lakini Washiali akainsist, Mheshimiwa Washiali, ya kuwa ni lazima kamati itumie, na tukapiga kura. Watu 22 wakakubaliana, na nakumbuka ni Mheshimiwa Millie Odhiambo pia alileta mambo ya kisheria. Ile report iko na disclaimer ya kuwa imepewa bunge for information only na haiwezi kunukuliwa mahali popote. Na wakati alileta mambo ya kisheria, tukapiga kura na tukakubaliana wote isipokuwa Washiali na nafikiri Mheshimiwa Kobado na mwingine, wakasema lazima muweke Kidero, na tukaambia hata kama tunataka kutengeneza ripoti ya kupiga Kidero lazima tuwe na ushahidi kidogo, na tuwezi tegemea hii ripoti. Kwa hivyo ni mambo ya siasa ya upuzi, nataka niseme hivyo.
Na nataka niongezee yale ndugu yangu anasema, kwa sababu kitu ya kwanza
Ulikuwa kwenye mkutano
Ulipokea pesa ngapi?
nilikuwa kwa mkutano,
Aha.
Yes.
Ulipokea hela ngapi?
zile fedha ambazo sisi tumelipwa kama allowances zetu ni zile kutoka bungeni. Hizo ndizo pesa kila mbunge alipata. Na nataka nikwambie kwamba wale ambao walikataa kusign wanasema kwamba lazima tuweke Kidero kwa ripoti. Na tunasema kwamba kwa sababu walikuwa wanapigana, wamepigana siku nyingi kule nje.
Yes. Mumias
Hauwezi leta vita zenu kutoka kule nje mkuje kuweka katika ripoti kwamba mtu hawezi ingia, hawezi ingia katika ofisi afungwe kwa sababu wewe uko na privilege ya kuwa mbunge na wewe ndio unaandika ripoti ndiposa upate kuadhibu wengine.
za kisiasa.
Yeye mwenyewe akakwenda kule wakati wanafanya maandamano akasema ninajua milioni 60 zimefanya nini. Ndio uliona wakipigana, na alikuwa kwa mkutano yeye mwenyewe wakati hata alikuwa ameumwa, sijui alikuwa ameumwa amepigwa panga wakati wanafanya maandamano, alikuja amejifunga bandage.
Na alikuwa kwa hiyo mkutano, kwa hivyo kama zingekuwa hata yeye angepata.
Ndege ambao wanasema ilikuja Windsor, Mheshimiwa Savula na Mheshimiwa Keter wa Nandi Hills walikuwa wanaenda mchango kwao, na hata wao kuja, ndege ilikuja wakaingia wakaondoka. Kwa hivyo mambo ya pesa kwamba milioni 60 ilikuja wabunge bwana, mimi sitaki kusema, siwezi kwa sababu tuko 20, tuko watu 30.
Naam.
Na kama ni milioni mbili mbili huwa kwa siku natengeneza karibu milioni 1 kwa biashara yangu. Siwezi kuwa nataka kwamba niweze kunyanyasa watu kule nje kwa sababu ya pesa ambayo watu wamekula sukari.
Naam.
Biashara gani hiyo nataka kuingia kwa hiyo
Sio
Tunashangaa hii inatengeneza hii biashara inatengeneza milioni 1, tunauliza kama ni halali, ni halali ama okay
biashara yako? Nataka kuingia kwa hiyo biashara.
Naam,
Hiyo sio
sawa.
biashara ya
biashara halali.
halali of course.
milioni 1 kwa siku.
Hiyo sio biashara halali.
Na sifanyi chini ya
Naam. Bwana Oloo, kuna
Naam, naam.
serikali hii.
taasisi ambayo kihistoria ni taasisi ambayo imekuwa na heshima tangu jadi, taasisi ambayo ni bunge.
Naam. Naam.
Bunge la Taifa tangu uhuru wa taifa hili, tumeona wakati wa ujio wa vyama vingi, wakati ambapo kulikuwa na kelele kule bungeni, lakini watu walikuwa wanabadilishana mawazo pasi na kuwa na vituko mle ndani. Lakini tangu serikali ya Jubilee ichukue mamlaka, mambo imekuwa ni tofauti. Tumeona watu wakimwagiliana maji, tumeona watu wakitupa viatu, tumeona watu waheshimiwa wakiambiana mambo mengi.
Tafadhali Ken, usiseme tangu serikali ya Jubilee, sababu wenye kumwagiliana maji sio wana Jubilee.
Sasa tunataka kujua hivi, tunataka tuseme hivi kwa sababu vile visa ambavyo tunavitaja ni visa ambavyo tumeshuhudia.
Nitazungumzia, usijali, nitazungumzia.
Haswa kisa ambacho kinakumbukwa na Wakenya wengi ni wakati wa mjadala kuhusu mswada wa usalama.
Wa usalama. Naam.
Vituko vilionekana. Wakenya walitizama wakaona wabunge wao pia wakihusika katika masuala ambayo kwa kawaida hayawi vile, hivi kwamba inabidi spika aendeshe kikao akiwa amezingirwa. Taasisi hii, hawa wawili ni wabunge. Hebu
Wacha tuseme hivi, kawaida bunge lina utaratibu wake, na mara nyingi bunge kuna wakati huwa wanazidi kelele, na labda tuseme ya kwamba tulianza kuona baadhi ya sarakasi katika bunge wakati wabunge walikuwa wanaapishwa wakati wa baada ya kura za 2007, na tukaona kulikuwa na kidogo na kasheshe. Kwa hivyo kuna tabia ambayo kidogo imekuwa bungeni, watu hawataki kuelewana. Lakini bunge kawaida, hata ukiangalia bunge la kule nini Britain, kelele, booing na mambo mengine kama hayo yapo, lakini uungwana upo, utaratibu upo.
Mwenzako akisimama unaketi. Kwa hivyo kidogo tumeona utovu wa nidhamu katika bunge hili, mahala ambapo watu wanaanza kumwagiana maji, wengine wanaanza kuuma wengine vidole, wengine anavuta mwingine suruali. Kidogo lile bunge limeshusha hadhi ya bunge, limeshusha hadhi ya taasisi hii, na ni mapema, ni bado wana wakati kama bunge. Tunaposema kwamba miaka miwili ya bunge ama miaka miwili ya serikali, tungependa kuambia kwamba ni miaka miwili, tungependa kuona nidhamu ya hali ya juu, tungependa kuona mkirudisha hadhi ya bunge, na hasa mkizungumzia masuala ya kitaifa kwa njia ambayo sio ya kibinafsi.
Pia wanaweza wakarekebisha katika mwaka wa 5.
Kuna haja ya watu wa Jubilee kukubaliana kuhusu swala la kitaifa. Kuna haja ya watu wa CORD kuzungumzia swala la kitaifa pasi na kuweka mambo ya kibinafsi ndani, kwa sababu Kenya hii ni yetu. Tukiungua tuko pamoja, tukizama tuko pamoja, na pia tukistawi tuko pamoja, tukinawiri tuko pamoja. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba kuna mahali ambapo watu hufikia kama taifa, tunavuta pamoja, tunaangazia. Tukiwa na swala la usalama, tukizungumzia, tusianze kusema ni la Jubilee, la CORD. Watu wanapouawa hawaulizwi wewe ni wa chama gani. Kidogo wanaulizwa wewe ni wa dini gani, na hilo ni jambo ambalo lazima tuanze kuliangazia. Ningependa wabunge hawa waanze kutuambia kwamba kuna haja sisi kuangalia swala hili la dini, na tuanze kujizungumzia kwamba tusilifunike tu kwamba sio swala la muhimu. Kwa sasa ni swala la muhimu, tuanze kuzungumzia hivi kwamba tuwe na mazungumzo ya kimaana yatakayotuletea amani badala ya kuliweka chini ya carpet.
Na mtazamaji, mjadala ungali unaendelea, uongozi wa serikali ya Jubilee miaka miwili baadaye. Tunapunga hewa, tunarejea katika muda usio mrefu na sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki. Naam, karibu tena mtazamaji, ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki cha Swala Nyeti. Waheshimiwa, tumeangazia masuala tofauti tofauti, kuna changamoto tofauti tofauti, lakini Tuangazie suluhu iko wapi? Nini ambacho wewe kama mbunge wa Jubilee unahisi Jubilee inafaa kufanya zaidi na kushughulikia zaidi pale ambapo imeshindwa au imeonekana kulegea au imeonekana kufifia katika kushughulikia?
Kwanza Ken, wacha niseme ni vizuri sisi kama Wakenya tujue nchi si ya Jubilee na nchi sio ya wana Jubilee peke yao. Kwa hivyo sio tuulize ni yapi Jubilee itafanya, lakini ni tujiulize ni yapi sisi kama viongozi ama kama Wakenya tunafaa tufanye.
Lakini kumbuka kwamba nyumba pia ina kichwa, ina baba.
La kwanza kweli naja hapo nataka niseme kwanza mahali Martin Oloo ameachia bunge.
Sasa Jubilee ndiyo inayotuongoza. Aha.
Bunge kama institution lazima sisi wenyewe tujiangalie na tujikosoe mahali kwa hiyo miaka miwili tumekosea, na tushaanza kufanya hivyo as an institution ya bunge. Nataka nikwambie, na ukiangalia ile report tulifanya, na mimi ni mwanakamati wa kamati ya Powers and Privileges Committee, tushaanza hayo na tutatengeneza even a code of conduct kufikia mwezi wa 8, ili mambo ambayo Wakenya wameshuhudia wasiwahi kuyashuhudia tena ndani ya bunge, ili bunge liwe linaongoza. La pili, kama ni mambo ya ufisadi, mambo ya upotovu wa usalama, mambo ya terrorism, hayo sio mambo ya serikali peke yake, sio mambo ya bunge peke yake, sio mambo ya rais peke yake, ni mambo yetu sisi wote kama Wakenya. Na nimesema kwingineko na nataka nirudie. Wakati wewe kama Mkenya unampigia Mheshimiwa Kimani Ichung'wa ama Mheshimiwa Simba Arati kura, kama unatarajia lazima akulipe ili umpigie kura, hapo ndipo ufisadi huanza. Nataka na ombi langu ni kuwa sisi kama Wakenya turudi mahali tulikuwa mwaka wa 2003 wakati tuling'oa serikali ya KANU mamlakani, na tukawa na ile imani ya kuwa tunataka tupigane na ufisadi. Wakenya wenyewe wakawa ndio wanakataa kupeana hongo kwa polisi, wakawa wenyewe ndio wanawashika polisi wa trafiki wakipokea hongo. Leo hii kila Mkenya ako tayari kupeana hongo. Kwa nini kama umefanya makosa ya kitrafiki usikubali upelekwe mahakamani, utozwe faini, ili tuwe watu ambao ni watiifu wa kisheria? Sababu ile culture ambayo sisi kama Wakenya tunaweka ya tolerance na corruption kidogo ya 200, ya 50 kutoka kwa wanasiasa, ya 50 kumpea polisi nisipelekwe mbele, hiyo ndio hata kufikia mle kwa serikali kuu ndio inakuwa pia tuna tolerate corruption kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hivyo nataka tuseme hayo ni mambo ambayo lazima turekebishe kama serikali. Mambo ya ugaidi, hiyo nataka niseme bila uoga wowote wa kuchanganya maneno, ya kuwa wakati intelligence wamepeana habari ya kuwa chuo chochote kikuu nchini Kenya, na nilikuwa namuuliza ndugu yangu hapa ambaye ako kwa vyuo vikuu, ni vyuo vikuu kama vingapi ziko nchi hii, na hata kama ni vyuo vikuu 100, kushika askari 1000 kila chuo kikuu kiwe na askari at least 10, 20, walinde watoto wetu wakati kuna alert ya kuwa chuo kikuu kitavamiwa na magaidi. Hayo ni mambo ambayo serikali na wale ambao wanafaa kulinda sisi, sababu Wakenya hawataweza kujilinda wao wenyewe. Tuna jukumu la kupasha habari, tuna jukumu la kuwa tukijua kuna gaidi fulani tupashe habari, lakini wale ambao wana hilo jukumu la kulinda, na ndio nashindwa kwa nini kama wale maafisa wote kutoka county commissioner, county commander wa polisi, OCPD, OCS wenye walikuwa Garissa, na wameweka askari wawili kwa chuo kikuu ambacho kuna watu 100,000. Siwezi kuelewa leo hii wanafanya nini kazini. Kama mlimtoa OCPD hapa Lang'ata sababu amepiga watoto na tear gas, watoto wa shule ya msingi. Hawa ni intellectuals ambao ndio future ya nchi yetu. Wameuawa watu 150 na watu bado wako kazini. Hao ni watu wangekuwa wamefungwa saa hii kwa criminal negligence. Wanajeshi ambao wanalinda mpaka wetu wako 10, nilisikia a few meters, 200 meters kutoka chuo kikuu, na Komanda Karangi bado yuko kazini.
200 meters.
Nataka niseme leo hii mtu kama Chief of Staff anaitwa nani, Karangi, hatamu yake inaenda inadidimia, contract yake iko karibu kuisha. Ingekuwa ni haki na jambo la heshima ajiuzulu, aachie mtu ambaye ni mchanga, mtu ambaye ana career ya kuchunga ambaye atafanya kazi kwa hiari.
Mheshimiwa Arati, upinzani imesemekana kwamba kwa kawaida unafaa kukosoa serikali na kuhakikisha kwamba serikali hailali wakati ambapo inafaa kuwa ikitekeleza majukumu yake. Je, kama upinzani ni yepi ambayo unahisi serikali ya Jubilee inafaa kutekeleza ili wewe kama Mkenya ujihisi kwamba tuna mwelekeo, kwa vile umesema kwamba serikali ya Jubilee kwa sasa haina mwelekeo?
Nataka niseme hivi kwamba yale ndugu yangu amesema, na kwa mara ya kwanza nataka kukubaliana naye kwamba kwa mara ya kwanza nataka nikubaliane naye kwamba wale watu ya kina Karangi, kwa sababu lazima rais ajitoe katika hii minyororo.
Kwa mara ya kwanza.
Ile minyororo amewekewa kwa sababu eti unajua usipo tuangalia vizuri hatutakupea kura 2017. Wacha Wakenya waamue kwamba Uhuru Kenyatta amefanya kazi mzuri, wampee kura. Lakini ile mambo ya kwanza kupembelezana na watu, Uhuru Kenyatta lazima akuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo ya ufisadi imemalizwa. Hilo ndilo la kwanza. Kitu ya pili, yeye kama mkuu wa majeshi, kama ni nchi zingine, Nkaissery hata kama aliingia juzi angekuwa ameenda nyumbani. Mtu anaitwa Inspector General kama ni nchi nyingine, kwa sababu kama gari inaanguka inaua watoto 15 na waziri anawacha kazi, sisi tunafanya nini? Ndiposa nimesema maadili mema amna, na lazima yaanzie shuleni. Na mimi nataka niseme kwamba sisi kama viongozi pia tuna jukumu kubwa. Kando na yale kwamba tunapata mishahara, wabunge wanawajibika. Mimi nasema kwamba kuanzia mbunge wa constituency ile lazima awajibike. Na mbunge wa constituency ile ni kiongozi ya walio wengi katika bunge. Kwa hivyo yeye kama kiongozi ya walio wengi katika bunge angekuwa mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba ile, kwa sababu ile constituency ndio iko na university ambayo iko karibu na Somalia. Na lile tunasema kwamba lazima serikali ingechukua, kwa sababu walipata hii habari December kwamba university, one of the universities itakuwa nini? Itakuwa attacked. Alafu wameacha watoto ambao wengi, leo nilikuwa katika Chiromo, wengi walikuwa ni wasichana. Kwa sababu wale magaidi walikuwa wanasema hawatuguzi wasichana. Walipopata kwamba wamekuja pamoja wakaanza kuwaua. Ni huzuni kubwa kwa sababu tumepoteza watu ambao ni wa maana katika jamii yetu. Lakini serikali hii mara ya kwanza lazima wajipige msasa. Bunge yetu lazima ibadili vile. Bunge nataka ni tofautiane na wao kidogo. Ukiangalia bunge zote yetu yenyewe imepita kiasi kidogo, lakini bunge zote ukiangalia,
Unajua Simba Arati alitoka City Hall kabla ya kuja bunge.
wacha
Sasa utamuelewa.
nikwambie, nchi zote kule Marekani, Uingereza, ukienda utapata kwamba siasa ni, lakini ni kwamba hawezi fika mahali watu wengine wanauma wengine vidole, wengine wanatoa nguo watu. Na hii umesikia wakati rais alikuwa anaongea, walikuwa tayari wanataka kuanza vita bungeni. Hiyo yani ni tabia ambao wako
Hapana.
Yale yalikuwa mazungumzo.
nayo. Ni tabia ambao wako nayo.
Aha.
Na tunaomba kwamba Roho Mtakatifu ifanye nini?
Nani walianza hiyo tabia?
Ingie kwao.
Naam, Bwana Oloo, nini ambacho tubadili?
Naam. Naam.
Upesi upesi kwa vile nafahamishwa kwamba muda wetu ndio huo unayoma.
Kuna haja ya rais na naibu wake kuhakikisha kwamba wanabadili jinsi wanavyofanya kazi, na hasa kuna sababu ya wao kuachilia baadhi ya mizigo walionayo ambayo walichukua kutoka kwa serikali ya Kibaki. Kuna baadhi ya watu lazima waachilie, na hata kuna baadhi ya watu ambao walikuja nao katika uongozi ambao lazima wawapige msasa, waambie inaonekana wasia wenu hautupeleki mbele. Ni wakati wa kutoa nguo, kuweka nini na kuenda kazi, kwa sababu wasipofanya hivyo basi kampeni itakuwa ngumu. Hivyo wakati huu ilikuwa rahisi, mara hii wasipoweza kukutana na mahitaji ya wananchi itakuwa ngumu. Kwa hivyo wabadilishe. Bunge lazima lizipige msasa, lianze kujua ya kwamba kama ule ule wembe wa Kenya walionao huenda wakautumia tena wakawanyoa wengi. La muhimu hapa ni kwamba tunaanza kuomba ama tunahisi kama taifa tumekosa viongozi ambao walikuwa wa kujitolea, kina Masinde Muliro, Tumekosa viongozi kina Koigi wa Wamwere, tumekosa viongozi kama Martin Shikuku, wale ambao walikuwa wanajitolea. Kina Paul Muite wakati walikuwa kwenye bunge hawakuwa na kina Orengo mapema, hawakuingia bungeni kwa sababu ya hela. Walikuwa wanaingia kwa sababu ya maadili, kwa sababu ya ushupavu wao. Tungependa kuona bunge hili likirudisha hadhi. Na Kimani, ndugu yangu Bwana Ichung'wa hapa, iwapo kwa kweli utaweza kuweka hasa ya wahasibu, uhakikishe kwamba wahasibu wanapokuangalia waseme kwamba kuna mtu wetu katika bunge ambaye bado anaweka heshima yake.
Niko.
Naelewa kuna wengi ambao ni wanasheria kama mimi ambao wamefika huko, lakini kidogo wameshusha hadhi ya wanasheria. Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba bunge lielekee kuhakikisha kwamba hadhi ya kitaifa, hadhi ya uongozi inawekwa juu, isije ikawa ni mahali ambapo inashushwa.
Naam, tukimalizia nataka tumalizie hapa na ni kwa kifupi tu. Iwapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo au kesho, Ichung'wa, unahisi kwamba Rais Uhuru Kenyatta angechaguliwa na Wakenya tena kuwa kiongozi wa taifa hili?
Ai, kama si bila kupingwa kwa 70%, Uhuru Kenyatta atachaguliwa tena na asilimia kubwa ya wabunge wa mlengo wa Jubilee ambao Wakenya wameelewa kazi ambayo wamewafanyia. Na najua sababu sitapata nafasi nyingine ya kusema, nichukue nafasi hii Ken, nitume risala zangu za rambirambi kwa wale wote waliofiwa, hasa kwa jamaa mbili, moja ya msichana anaitwa Karemi wa hapa Kikuyu Kinoo na mwingine wa pale Lusegeti pia Kikuyu anaitwa Bilha Njoki, ambao walipoteza maisha yao mle Garissa, na Wakenya wengine wote ambao wamefiwa na jamaa na marafiki.
Simba Arati, wewe ni upinzani na upinzani bila shaka pia unalenga kuingia Ikulu ili muweze kutupa mwelekeo. Unahisi kwamba iwapo uchaguzi ungefanyika hii leo, Uhuru Kenyatta angerejea uongozini au muungano wa CORD mngechukua usukani?
Nataka nikuhakikishie kwamba kama leo hii kura ingepigwa, Uhuru Kenyatta hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu juzi wakati walikuwa wanakwenda kufanya kampeni hata kule Kajiado, ambapo ni walipeana chiefs 28, 28 wapi machiefs, wakapeana waziri kwa Nkaissery, lakini Wakenya wamechoshwa na serikali hii. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo nataka nikwambie leo hii kura kama ingepigwa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya tena. Na vile vile nataka pia nami nitoe rambirambi zangu kwa sababu kwa familia, na tuseme kwamba sisi kama Wakenya, Uhuru alisema kwamba usalama unaanza na sisi. Lazima tupeane habari kwa serikali, kwa wale magaidi ambao wapo pamoja katika jamii. Hivyo tu ndivyo tutakavyosaidia nchi yetu. Inakuwa kwamba ni sisi sote tunashirikiana. Lakini nataka niwahakikishie kwamba sisi tuko tayari na serikali ijayo, kwa sababu tumeonyesha tutachukua uongozi na wataanza kutupigia makofi tukiwa katika serikali kwa kazi nzuri ambayo tutafanya, kwa sababu wameshindwa.
2090, the year 2090
Bwana Oloo, tukamilishie mjadala wenyewe.
Wako na kibarua pande zote. Upande wa serikali wana kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya bado wanaweza kuamini. Wana upinzani nafikiri pia wako na kibarua, kwa sababu kibarua chao nafikiri wamepotea kwenye reda.
zaidi kabisa.
Wao watu hawajui walienda wapi. Kura zikiitishwa sasa hivi, serikali inaanza ikiwa na mbio, upinzani inaanza kuuliza wajui ni nani, hawajui ni chama kimoja, hawajui ni vyama vingapi. Kwa hivyo mna kibarua cha kufanya.
Hiyo ni siri yetu, siri yetu tulionayo.
Mna kibarua cha kufanya.
Kwa hivyo hatutaki kusema kwa sababu tunajua ni kina nani tuko pamoja.
Siri ya kupoteza.
Na mtazamaji, shukran sana.
Hawana kibarua.
Umekuwa ni mjadala ambao umekuwa wa kufana uongozi wa serikali ya Jubilee miaka miwili baadaye. Tumekuwa nao waheshimiwa Kimani Ichung'wa ambaye ni mbunge wa Kikuyu, Simba Arati ambaye ni mbunge wa Dagoreti Kaskazini na Martin Oloo ambaye ni wakili na mchanganuzi wa siasa. Shukran sana kwa kufika kwenye studio zetu, na bila shaka tunawatakia kila laheri kwa wanasiasa.
Asante.
Martin Oloo pia mahakamani, kila laheri. Naam, tukutane Alhamisi ijayo majaliwa. Naitwa Ken Wariahe.